Sikonge na yenyewe itafungua milango. Naishukuru serikali unayoiongoza mama, imekubali, imeleta usanifu pale kutoka Tutuo mpaka itakwenda kutoka Usongelani mpaka Tutuo, na walikuja kuzindua. Sasa hivi wanafanya usanifu na imo kwenye ilani ya uchaguzi. Dr. Samia oye! Usoke mpo? Haya, semeni asante Dr. Samia. Sasa Mheshimiwa Dr. Samia, tuliona hivi kwa kuwa ile imeifungua njia, maana ni kwamba magari yatakuwa yanatoka Kigoma hayana haja ya kwenda Tabora. Yakifika pale Usoke yanakata kulia, yanakwenda Sikonge, yanakwenda mpaka Sikonge, itakuwa lami tu kwa watu wanaotaka kwenda Mbeya, wanaotaka kwenda Rukwa hawana haja ya kwenda Tabora, na hali kadhalika wanaotoka Kigoma, yani watakuwa wanapita kwa hawana haja ya kwenda. Lakini tulikuwa tunaomba hivi kwa niaba ya wananchi wa Urambo, Urambo mpo? Tunaomba kwa heshima na taadhima watu wanaotoka Ulyankulu sasa. Ulyankulu ukifika pale Kashishi ni karibu kabisa na Kahama. Kwa hiyo magari yatakuwa yanatoka Kahama, hayana haja ya kwenda Tabora. Yatapita Ulyankulu, Ulyankulu yanakuja Urambo, itakuwa lami tupu. Ikitoka hapa inakwenda pale Usongelani, inakwenda mpaka Katavi. Kwa hiyo itakuwa imetusaidia kufungua biashara nini kama ilivyofungua ile barabara ya Manyoni. Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, naamini kabisa ulivyoiweka mle ndani kwenye ilani ya uchaguzi yale mabarabara, naamini kabisa Ulyankulu na yenyewe inaweza kufanyiwa kazi ili na sisi tupate tufungue milango kutoka Kahama wanakwenda mpaka huko. Dr. Samia oye! Dr. Samia, namalizia, naomba tu unisamehe. Naomba nimalizie kidogo tu. Mheshimiwa Rais, kama ulivyoona sisi sehemu nyingi za maeneo yetu tulikuwa tunaona ni vizuri ukatuongezea pia na barabara zingine kadri serikali itakavyoona, kwa sababu mimi naamini kabisa wewe unapenda maendeleo na unatufikiria pia sisi, hatuna shida kabisa, tunategemea kwamba tutapata tu. Kitu kikubwa ni kukuombea wewe. Wananchi wa Urambo, mmemuona Dr. Samia? Mmeona roundabout aliyotupa pale? Sasa nani kati yenu nyinyi anaweza kusubutu kutokumpa kura Dr. Samia? Dr. Samia! Dr. Samia! Haya, mimi Dr. Samia mheshimiwa, nakuomba kitu kimoja tu. Naomba nikuombe kura kwa njia ya utaratibu wa Urambo. Naomba nisamehe sana na MC, katibu mwenezi. Naomba tukuombee kwa namna ambayo utaona ndivyo tunavyoomba kura hapa Urambo. Naomba uniruhusu mama. Jamani, wale wagombea wa Urambo wako wapi? Njooni tumuombee kura mama kwa njia ya nani. Wakina mama oye! Nyie mnajua nyie milioni 800 walitoa hapa kwa ajili ya mikopo yenu. Njooni msimame hapa na vijana. Mama, tunaomba tukuombe kiutamaduni.
Wana Urambo oye! Mheshimiwa mbunge anayegombea jimbo la Urambo hoye! Haya, tuwaone wanavyoomba kura kwa utaratibu wao. Karibuni waheshimiwa. Mpunga bendera juu namna hii na mikono juu, wana Urambo. Nyanyua juu kabisa. CCM oye! Wana Urambo oye! Dr. Samia hoye! Haya, waheshimiwa wagombea wanaomba kura kwa utaratibu wa mila zao za hapa Tabora, ambao ni utamaduni wa kawaida kama ilivyo maeneo mengine, wanakuwa wanatandika kanga, wengine wanagalagala. Urambo wameamua kupiga goti kuonyesha kuomba kura kwa wananchi na ridhaa. CCM oye! Haya, asanteni. Mama Sita, karibu hapa juu uweze kuzungumza, umalizie. Karibu. Haya, mpigieni makofi Mama Sita. Mama MARGARET Sitta oye!
Mama wa shoka huyu anakuja kumalizia hoja ambazo amezibakisha kwenye pochi.
Dr. Samia! Dr. Samia! Nyinyi mnafikiri mchezo? Tuna halmashauri 184, sisi kuja kutuletea bilioni 240 sio mchezo. Dr. Samia oye! Haya, wangapi mtampa kura? Yeah. Dr. Samia! Dr. Samia! Haya, na hawa madiwani mtawapa? Hawa wanaotokana na CCM eh? Haya, na mimi mwenyewe mtanipa. Urambo eh! Asante.
Haya, Mama Sita hoye! Baada ya kumsikiliza mgombea ubunge wa jimbo la Urambo pamoja na madiwani wa kata na viti maalum, naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu aweze kusalimia kwa ufupi. Ndugu mwenyekiti, karibu.
Samia, hongera, kazi umeifanya, hongera. Hongera Samia, hongera, kazi umeifanya,
Yeah.
hongera.
CCM oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, hiki ni kituo chako cha nne, na nilipokupokea jana nilikwambia kwamba Tabora tumejipanga, na ni matumaini yangu mkutano huu unadhihirisha namna ambavyo tumejipanga. Hata mkutano wa mwisho pale Kaliwa mambo ni haya haya. Tabora tumejipanga. Hongereni sana watu wa Urambo, asanteni sana. Sasa kwa sababu kesho tuna mkutano na kesho tutapata fursa ya kusema, nitumie nafasi hii kukuomba mwenezi, endelea na itifaki za mama yetu kuomba kura hapa. Tutazungumza mambo kesho. Asanteni sana.
CCM oye! DJ, tunaomba burudani kama ambavyo mmejipangia. Wajiandae Msagasumu, Eliza Bala MC kwa kifupi sana. Karibu DJ.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Weka bendera juu tucheze wimbo huo. Twende wana Urambo.
Hey, hey. Urambo mikono juu, mikono juu. Makono mwiko lya basukuma, makono mwiko lya enyahenge gutinde eleja gwikolo. Makono mwiko lya baba na mamayo. Nyahenge gutingi magese yosele titima. Makono mwiko lya henaha. Nyahenge gutingi magese yosele titima. Hena he, kina tinabula tinabula.
Madiwani karibuni kucheza, madiwani wetu wa kata viti maalum karibuni sana. Lakini maudhui ya wimbo huu yanahamasisha wananchi mwende kupiga kura, mjitokeze kwa wingi, lakini mwende mkampe.